Hili ndo shamba la mipapai? Aha. Yani sasa hapo ndo unafanya nini yani?
Sinapiga dawa.
Unapiga dawa? Okay, kwa hiyo ukishapiga dawa hapo ni mazao tu yanategemewa kuvunwa.
Eh.
Ukipiga dawa kwa mfano kama hivi inachukua muda gani tena kuja kurudia?
Saba. Saba.
Siku 7. Kwa hiyo hii mipapai yote ilivyo mizuri hivi na ilivyopendeza ni kwa sababu ya dawa unaipiga
Sababu ya
na utunzaji. Aha, na huwa labda kwa mfano unapokuwa unaipiga dawa kama hivyo, labda wadudu gani ambaye sana wanasumbua sana mpaka unapiga dawa?
Wanaosumbua sana ni wadudu wanaoshambulia kwenye mahindi ndani kula chakula huko ndani kumaliza.
Ndio. Aha, kwa hiyo hawa wadudu bisha wanaharibu mapapai yanakuwa hayazai kama inavyotakiwa.
Yanazaa lakini yakizaa yanaoza.
Mpenzi msikilizaji, ndio kama unavyoangalia hapa inapigwa dawa ili aendelee kuzaa vizuri na mpiga dawa mwenyewe ndio huyu. Basi uendelee kujifunza mengi kupitia makala yetu. Asante sana, tunakutegemea uendelee kutufuatilia sababu wewe ndio mfanikishaji wa mambo yetu. Asante, tunashukuru. Mpenzi msikilizaji, hii ni shamba la mipapai kama unavyoweza kuona shamba lilivyozaa. Hii ni mazao ambayo yanapatikana Kiru. Kama nilivyokueleza kwa mara ya kwanza nilikutafsiriaga mahindi, sasa leo nakuonesha shamba zuri kabisa la mipapai ambalo linapatikana hapa Kiru. Kiru kuna mandhari nzuri sana, hasa unapoangalia kwa mfano hii mipapai jinsi ilivyozaa. Hili ni shamba la mipapai ambalo limepandwa mipapai tu. Kwa hiyo hili ni zao la mipapai ambalo unavuna na kupeleka shamba na kupeleka sokoni, unaenda kuuza kama unavyoona mipapai jinsi ilivyozaa. Hili ni shamba la mipapai mpenzi msikilizaji. Haya mazao haya ni mazao maalum sana kwa ajili ya matunda, kwa ajili ya kula. Unaweza ukala au ukatumia hata kwa kuweka kwenye juisi. Unaweza ukatumia kama matunda ambayo yanaweka virutubisho ndani ya mwili, yani kilainishi ambacho kinalainisha. Kama umeshakula chakula chako basi unashushia na papai kwa ajili ya kulainisha. Basi mpenzi msikilizaji, nilikuwa nataka nikuoneshe jinsi gani hili shamba lilivyo zuri na lilivyo kubwa, na huu ndio uoto wa asili kabisa. Mapapai haya yako ya aina nyingi, lakini haya hayajawekwa dawa na yako vizuri kabisa kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya chakula. Unaweza ukula hata muda wowote. Na hapa hivi tumetoka kuvuna na tumevuna mapapai, sasa tunataka tuyapeleke sokoni. Kama unavyoangalia mpenzi msikilizaji, shamba ni kubwa. Unaweza ukaangalia mwenyewe. Ni shamba kubwa kwa kweli. Hii ni mbegu ambayo inapatikana hapa hapa Kiru. Unaweza ukaipata na ukapanda na ukatumia kama unavyoona shamba la mipapai. Hili ni shamba la mipapai ni zuri mpenzi msikilizaji. Tutaendelea kujifunza mengi kadri tutavyokuwa pamoja. Tuendelee kuwa makini na kufuatilia chaneli zetu ili tuendelee kujifunza vingi kupitia aina hizi za mashamba ambayo yanalimwa hasa hususani Kiru. Hii ni mipapai kama unavyoona jamii ya mipapai ilivyo nzuri na jinsi ilivyozaa. Unaweza ukaangalia mwenyewe. Ndiyo mpenzi msikilizaji, hili ndio shamba la mipapai ambalo linapatikana Kiru. Kama unavyoangalia uoto wa asili ulivyo mzuri na jinsi gani mapapai yalivyozaa. Unaweza ukaangalia tu mwenyewe na ukajifunza kupitia hili. Hili ni zao moja zuri ambalo linakutafutia hela kwa muda mfupi sana, kwa sababu ukipanda zao kama hili muda mchache utaanza kuvuna na utaanza kula mapapai. Na mapapai haya yanaanzia kuzaa kama madogo unavyoyaona, ikiwa mifupi kabisa hapa chini inaendelea kuzaa, lakini kadri linavyoendelea kukua unaweza kujikuta ikawa mrefu mpaka ukafikia urefu kama huu. Mpenzi msikilizaji, nadhani unaona hii ndo zao la mapapai ambalo linapatikana Kiru.